Assalamu alaikum, habari zenu, naitwa Warda, karibu katika channel yangu na leo nitapenda kushare nanyi upishi wa pasta. Ni rahisi, unachotakiwa kufuata ufuate maelekezo na uwe na mahitaji husika. Weka pasta kikombe kimoja kikubwa kile maji, utaweka kwenye sufuria yako ambayo iko jikoni, ikifuatiwa na chumvi robo kijiko cha chai pamoja na kikombe kimoja cha maji ambacho kile kile ulichopimia pasta utatumia kupimia maji. Na baada hapo utaweka siagi kijiko cha chai kimoja na utakoroga kidogo, na baada ya hapo utawacha kwa muda wa dakika 15 vijipike. Na wakati tukisubiri pasta ziive, utabandika sufuria yako jikoni, utaweka mafuta kijiko kimoja au viwili, mafuta ya kupikia, na baada ya hapo yakishapata moto utaweka vitunguu maji ambavyo umevikatakata kama unavyoona hapo kwenye video, na utavikoroga mpaka vibadilike rangi viwe brown. Na ukishaona vimebadilika rangi vitunguu vyako, utachukua nyama ya kusaga ya kuku utamimina katika sufuria kama unavyoona, na utaendelea kukoroga mpaka nyama ile iive. Na wakati unaendelea kukoroga nyama, utaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi ulivyovitwanga twanga, na utaendelea kuchanganya mpaka mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri na nyama iendelee kuiva zaidi. Na utaweka robo kijiko cha pilipili manga ya unga kama unavyoona. Na baada ya hapo utachukua limau kipande, utakamua katika sufuria yako kama unavyoona. Na baada ya hapo utachukua nyanya mbili ambazo umezisaga, umeziblend, utamimina katika mchanganyiko wako na utaendelea kukoroga kama unavyoona. Na baada ya hapo utachukua njegere zako ambazo zilikuwa ziko frozen, utamimina katika sufuria yako kama unavyoona, na utaendelea kuchanganya mpaka vichanganyikane vizuri. Na baada ya hapo utaweka chumvi robo kijiko cha chai, then utaweka nusu kijiko cha binzari nyembamba, nusu kijiko cha chai, na utaendelea kuchanganya kama unavyoona. Na mwisho kabisa tutaweka carrot ambayo umeikatakata. Karoti ndogo tu itatosha kama unavyoona. Napenda kuweka carrot mwisho kwa sababu sipendi karoti iive sana, yani napenda vile vile iwe ngumu ngumu kidogo na kuwa ni nzuri zaidi. Na kama unavyoona sosi yetu iko tayari. Kwa hiyo nitachukua sauce nitaichanganya pamoja na pasta. Pasta nazo zimeshaiva na maji yameshakaukia kama unavyoona. Kwa hiyo nitachukua sosi yangu hii ya nyama ya kusaga nitamimina katika pasta kama unavyoona, sufuria ile ya pasta. Na baada ya hapo nitachanganya taratibu ili nyama ichanganyikane na pasta. Kama unavyoona inapendeza na inatamanisha. Na chakula chetu kiko tayari, kiko tayari kwa ajili ya kuliwa. Unaweza ukapakua na kukienjoy pasta zetu. Na huu ndio mwisho wa upishi huu wa pasta. Kama utakuwa na swali lolote, utakuwa na chochote cha kuniuliza, utaweka swali lako kwenye comment section na mimi sitasita kukujibu. Na kwa ambaye bado haja subscribe, na waombeni msisahau kusubscribe, msisahau pia kulike, na I'll see you soon inshallah guys. Bye bye, have a good time. Bye. Muwe na siku njema.